Kipengele cha formwork tumemaliza, cha nondo tumemaliza, tunakwenda kipengele cha concrete. Ndio. Concrete kinachotuongoza ni ratio kama kawaida. Tunatumia ratio ya ngapi? Let's say tutumia 1 2 4. Ndio grade ngapi inakuwa?
D5 20
Grade 20. 1 2 4. Ndio. 20. Umeona? Sawa, kwamba simenti ni moja, mchanga ni mbili, kokoto ni nne. Tunazijumlisha ratio zetu kama kawaida, tunapata ngapi? 5 kujumlisha 2
Sawa.
7. Tunaenda kutafuta cement kama kawaida 1 over 7, si ndio? Times ngapi?
20 sheet 1.57
Times 1.57 times volume.
volume.
Volume yetu ni ngapi? Volume yetu ni 0.23 times 0.2 times ngapi?
Ni calculate
Times 19. Umeona? 0.23 upana, 0.2 ile
tano urefu ya sentimita 20 sawa, mara urefu mzima 19
sentimita 20 height, alafu mara urefu mzima wa jengo letu 19, tunapata volume yetu times hapo. Then unakuja unachukua ngapi? Utachukua hii answer ya hapa, jibu hapa, ingiza basi tupate hapa
mara okay.
au tutazirudia baadaye.
0.23 0.2 mara 19 1.57 mara 0.23 mara 0 mara 19
Mara 19, si ndio?
mara 1.57
Gawanya kwa saba, si ndio? Tumeshapata volume tayari. Tumeshapata volume sana ngapi? V sana ngapi? Na 1.0.196, ndio meter cubic times nini?
0.196
Times density
3 1 840
1440
gawanya kwa 50
divided by 50. Umeona? Unazidisha kwa density ya cement, unagawa kwa weight ya cement, unapata sana ngapi?
5.6
5.6. Approximately cement ngapi?
6
Cement 7. Cement 6, 6 bags of cement. Kwa cement zetu zitakuwa sawa ngapi? Na mfuko 6. 6 bags. Umeona? Then tunakuja kwenye nini? Tunakuja kwenye mchanga, si ndio? 2 over 7 times nini? Times volume yetu tuliopata hapa.
0.23
Na
volume ni 0.97 volume hiyo
volume 0.87. Sawa. Mara mbili na saba. Tupata sana ngapi? Volume sawa 0.25 meter cubic.
0.25.
Then hizi tunaziconvert into trips. Unaona? Kama trip moja sana mita cubic 3.5. Je, hizi mita cubic sasa trip ngapi? Unaona? Approximately trip 1. Unaona? 1 trip.
Moja nyingine ipo
Tunakuja aggregate.
7
Unapata 4 4
0.8
4 over 4, 4 over 7 times ngapi? Unapata ngapi? 4 chini ya 7 mara 0.87 unapata sana ngapi?
0.97 0.5
0.5, ndio? Una convert into trip.
1 2.
Convert into trip, unapata sana 1 trip. Lakini hizi ni 0 point something, 0 point something, 0 point something. Kwa hiyo unakuja unazitoto
Manake hapo la sivyo itakuwa
unapata total cubic ya sand. La sivyo utakuwa na trip nyingi za mchanga ambazo utamuingiza client sana.
nyingi sana.
Umeona? Hapo unapata 0 point something, 0 point something, 0 point something. Unakuja unaziadi hizi trips. Umeona?
Ah, no, easy volume.
Hizi volumes, unaziadi volumes. Then unaziconvert into trips. Unapata total number of sand katika substructure. Umeona? Upo hapo? Approximately hapa one trip. But kwenye accurate lazima ufanye hivyo. Kwa kipengele cha plinth beam kinakuwa kimeisha kwa namna hiyo. Nondo, formwork na concrete
Ishi.
zimeisha.
Hapo najua hatujatiki binding hapa.
Tumemaliza. Tunakuja kwenye misumari na binding wire. Umeona? Misumari na binding wire.
Why?
Misumari na binding wire, binding wire zina measure by kilogram. By kilogram. Kilogram moja Kilogramu moja ya binding wire, kilogramu moja ya binding wire, maana ile inafungwa kwenye stirrup.
Sawa.
Tumepata stirrup zetu zipo ngapi?
96.
66. Kilogramu moja huwa tuna kwa sababu length yake, length ya stirrup ni sentimita ngapi? Sentimita, I mean length ya binding wire inayotakiwa kufungwa pale kwenye nini?
Sasa steel hapo tena.
Inayotakiwa kufungwa kwenye nini?
Kwenye steel hapo.
Kwenye stirrup pamoja na nondo. Umeona length yake sentimita kumi na ngapi? 15, lakini inakuwa inakunjwa mara mbili. Kwa hiyo length yake tunaweza tukasema ni sentimita 30. Umeona sentimita 30. Kwa hiyo 30 unaikunja mara mbili. Umeona unapata sentimita 15. Hiyo sentimita 15 ndio unaoenda kuifunga pale, na kuna namna ya kuifunga sasa ule mzunguko. Umeona? Let's angalia kwenye keji ile, mchoro wa keji uko wapi? Kuna mchoro mmoja wa keji.
Nimeinua somewhere.
Angalia mchoro wa keji hata huo hapo, au uonekane vizuri. Zoom up. Lakini hicho ninachokueleza ndio chenyewe. Unaona? Kwa ndio hivyo sasa inavyofanya. Umeona? Kwa let's say tuna ngapi?
Angalia hii.
Ehe. Umeona? Sasa pia tumeona jinsi ilivyo, imekunjwa mara mbili, alafu ikaenda tena huko ikajikunja. Umeona hapo? Unaona hapa zipo mbili. Kwa ndivyo zinavyofungwa hivi. Huku hii hapa ndio utaipata vizuri. Umeona? Yaani zimekunjwa mara mbili alafu zinakuja zinazungushwa, zinafungwa, zinabanwa kwa binder.
Nafunga kama.
Umeona ile pincer.
Sio price.
Pliers huwa tutumii, kuna kifaa special kwa ajili ya nani? Pincer ambacho unakizungusha. Yes, look here. Umeona jinsi ilivyo? Zimeunganishwa, yani binding wire ni singular strand ya chuma moja. Umeona?
Kwa hiyo unaziweka zinakuwa double.
Unaziweka zinakuwa double. Then unakuja unazizungusha. Sasa huu mzunguko wa kuzunguka hapa, kumbuka diameter hii hapa ina diameter ngapi? Hii tumetumia 8 alafu tumetumia 12.
Tumetumia 8 hii 10. Hii tumetumia 12 10. 12 sawa.
12. 12. Kwa hiyo inakuja inazunguka mara mbili, inazunguka hii diameter alafu unakuja unaikunjia kwa huko. Umeona? Clear? Kwa ndio huwa tunavyofanya hivyo. Umeona? Then kwa hizi huwa tunazimeasure by number. I mean by kilogram. By kilogram. Binding wire. Binding wire. Look.